Na wasalimu wapendwa popote pale mlipo katika jina la Yesu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hii ndiyo Jumapili ya pili baada ya Jumapili ya Pasaka, siku ambayo Kristo alifufuka. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba siku ya leo pia ametupatia kibali tuweze kukutanika katika siku ya Jumapili na siku ya ibada. Ukiwa nyumbani, ninakukaribisha tuweze kuendelea katika ibada yetu na tuweze kuendelea kwa neno la Mungu na kushiriki baraka za kufufuka kwake Bwana Yesu, ambayo ndiyo neno letu siku ya leo. Kwa hivyo wapendwa, karibuni nyote tunapoenda kuomba ili tuweze kusoma neno na tuendelee. Funga macho yako mahali ulipo tuweze kuomba katika jina la Yesu. Mfalme Mungu wetu, muumba mbingu na nchi, katika jina la mwanao Yesu Kristo, yeye uliyemfufua kutoka kwa wafu, ukamleta kuwa hai na yu hai hata na milele. Tunakushukuru kwa sababu ya uzima, tunakushukuru kwa sababu ya afya, tunakushukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi na uwepo wako kwa maisha yetu. Tunapolisikia neno lako, tunaomba neema yako juu yetu na kibali chako unaposema nasi. Maana twaomba tukiamini kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Basi karibuni tuweze kuendelea na neno la siku ya leo kama vile Bwana ametupangia, na kwa rehema zake tuko hai. Pia tuna sababu ya kumshukuru na kumtukuza, maana kweli ama bila shaka uwepo wake umeandamana nasi hata kutujalia tuweze kuonana tena katika mtandao huu. Kwa hivyo popote pale ulipo, karibu tuweze kuendelea katika jina la Yesu. Hii ni Full Gospel Churches of Kenya, Kapkures Branch, Nakuru West Local Church. Kwa hivyo wapendwa, tunaposikiza ujumbe huu nataka kukuletea siku ya leo, ninaomba hiyo kibali cha uzima ambao uko nayo, Bwana aweze kukueleza jambo na aweze kusema na moyo wako. Kwa hivyo mpendwa, popote pale ulipo, tunataka kusoma neno la Mungu kwa haraka hivi na kisha tutaelezana yale ambayo Biblia inatueleza. Hii ni Jumapili baada ya Jumapili ya kufufuka kwake Bwana Yesu, na ningependa kunena habari hii ambayo Mungu ameweka moyoni mwangu, na ujumbe ninaonena juu yake siku ya leo ni baraka ya kufufuka kwa Yesu. Baraka ya kufufuka kwake Yesu. Hii ndio ujumbe nataka tushiriki pamoja nawe. Na nitaanza kwa kusema maneno machache katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, aya ni ya kwanza mpaka 3. Lakini maneno yanayokusudia kufuatilia yanapatikana katika aya ya 3. Tusome pamoja. Biblia inasema hivi: kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Fungua nami pia kitabu hicho hicho mlango wa 4. Ninasema kitabu hicho hicho Matendo ya Mitume mlango ni wa 4 na aya ya 33. Na Biblia inasema, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu Kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Kama nilivyosema, nataka kunena kuhusu baraka za kufufuka kwake Bwana Yesu. Hiyo ndio neno letu siku ya leo. Kuna baraka katika ufufuo wake Bwana Yesu, na ningependa kugawa nawe hiyo baraka asubuhi hii. Tutakumbuka ya kwamba Jumapili uliopita tulisoma neno ambalo malaika aliwaeleza wale wa mama Maria Magdalene na Maria mwenzake, akawaeleza ya kwamba ondokeni na muende muwaeleze wanafunzi ya kwamba amefufuka. Hiyo ndiyo ujumbe aliyowapa yule malaika wale wa mama waende waeleze wanafunzi wake. Hii ni kana kwamba malaika alikuwa anathibitisha ile ujumbe ambao tunaita wito mkuu ama mwito mkuu ambao Bwana Yesu aliwapa wanafunzi wake kabla ya kuondoka. Na tumesoma katika Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume 1 hapo aya ya 3, ambapo tumesoma ya kwamba Bwana Yesu baada ya kuteswa na baada ya kuuawa, baada ya kuzikwa na baada ya kufufuka, hakutoka tu na akaenda moja kwa moja mbinguni, bali alijidhihirisha kwa wanafunzi wake kwa muda wa siku 40. Siku 40 alijidhihirisha kwao kwa njia nyingi na kwa ishara nyingi ambazo alijidhihirisha kwayo kuonyesha ya kwamba yeye yu hai, kuonyesha ya kwamba ametoka kutoka kwa wafu. Ilikuwa ni dhihirisho ya kwamba yeye tayari ameshinda nguvu za giza, ameshinda nguvu za kifo na mauti. Hii ni dhihirisho ya ajabu ambayo Bwana Yesu alitaka kuonyesha dunia na ulimwengu ya kwamba yeye hayuko kaburini, amefufuka. Kwa hivyo alijidhihirisha kwa wanafunzi wake hiyo siku 40. Siku hizi 40 ni siku za hakikisho ya kwamba Bwana Yesu hayuko kaburini. Ni siku za hakikisho ya kwamba yeye ameshinda kifo na mauti. Ni dhihirisho na hakikisho kwa waaminio, wewe na mimi, ya kwamba yeye ameshinda nguvu za shetani. Na ni dhihirisho na hakikisho ya kwamba wewe unayemwamini na mimi ninayemwamini, ni hakika ya kwamba nguvu za mauti haina uwezo na mamlaka juu yetu tunayeamini kwa yule aliyeshinda kifo na mauti. Siku 40 ni siku za kuhakikisha ya kwamba bila shaka Bwana Yesu ameshinda kifo. Siku 40 ni siku ambayo inadhihirisha ile uwezo na nguvu na mamlaka ambayo Bwana Yesu ako nayo. Na kwa hivyo mpendwa, kwa sababu alijidhihirisha siku hizo 40, ilikuwa pia ni kudhihirisha kwa wale ambao walichukua fedha. Unaposoma Mathayo pale mahali tulisoma wiki jana 28, ya kwamba wale wazee, wale makuhani na wale maaskari ambao walilinda lile kaburi ya Yesu, walipojua ya kwamba Bwana Yesu amefufuka, Walifanya maagano na mazungumzo pamoja, wakaelezana ya kwamba tusemeje, maana akijulikana amefufuka basi itakuwa aibu, itakuwa kitu ambacho kinaleta fedheha. Kwa hivyo tufanyaje? Na walikubaliana ya kwamba wapewe pesa ili waseme ya kwamba eti wanafunzi wake walikuja usiku na wakaiba mwili wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. So siku hizi 40 ilikuwa pia ni kuonyesha ya kwamba hata wakijaribu kuonyesha kufanya uongo na kuficha baada ya kuongana, hata baada ya kuongana na kuweka kufanya kana kwamba Yesu hakufufuka, aliibiwa, Bwana Yesu alijidhihirisha siku 40 ili kupatiliza na kufanya hiyo maagano na makubaliano ya kwamba Yesu aliibiwa, kuifanya iwe kitu isiyo na ukweli. So ni hakikisho ya kwamba Mwokozi wetu Yesu Kristo yu hai. 40 days kutangaza na kujidhihirisha na kujionyesha kwa watu ambao walifahamu hakika aliangikwa msalabani, hakika alizikwa, hakika waliweka askari wa kumlinda, na hakika hata waliweka jiwe la kufunika, na walijua tayari alishakufa. So siku 40 ni siku ya kutangaza wasiwasi na kudhihirisha wasiwasi ya kwamba Bwana Yesu yu hai. Mpendwa, nimesema siku ya leo nataka kukunenea ya kwamba kuna baraka katika ufufuo wake Bwana Yesu. Tumesoma neno la pili kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 aya yake ni 33, na tunasoma ya kwamba wanafunzi wake Bwana Yesu walipokutana baada ya Yesu kufufuka, Biblia inasema walitoka nje kwa nguvu nyingi sana na wakaanza kutangaza na kushuhudia kuhusu kufufuka kwake Bwana Yesu. Nataka nikupeleke kwa neno letu la kwanza ya kwamba malaika aliwaeleza wale wa mama, enendeni mkaeleze wanafunzi. Na sasa hapa tunasoma katika Biblia, hii ndiyo msimamo ambayo wanafunzi wake walishikilia walipoelezwa ya kwamba Bwana Yesu amefufuka, na wakaondoka kwenda kumwona. Walipokutana na yeye na baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, walikuwa na nguvu nyingi katika mioyo yao, katika imani yao, walitiwa nguvu na wakatiwa moyo, wakawa na hakika ya kwamba Bwana Yesu yu hai. So waliondoka nje, waliondoka kushuhudia, waliondoka kueleza watu ya kwamba Yesu yu hai, hayumo kaburini. Waliondoka nje, kila mmoja alikuwa na moyo mkuu kutangaza ya kwamba Bwana Yesu ameshinda kifo, Bwana Yesu amefufuka, Bwana Yesu hayupo kaburini. Mpendwa, katika jina la Yesu, hata wewe mahali ulipo saa hii, nataka nikueleze bado ile ujumbe ya kwamba enenda ukaeleze wanafunzi ingaliko pamoja nasi hata katika karne hii. Bado neno hilo la utume ya kwamba tuende tutangaze ya kwamba Bwana Yesu ameshinda kifo ingali iko pamoja na kanisa ya leo. Bado ingali ni utume ambayo, ndugu, wewe popote ulipo saa hii ukinisikiza, ni ujumbe ambao unastahili kupeleka nje na kuitangaza kwa nguvu na kuisema kwa ushujaa na kuisema kwa moyo mkuu ya kwamba Bwana Yesu amefufuka. Hata saa hii ukiwa nyumbani, you can just declare in your family, to your people ya kwamba Bwana Yesu amefufuka, maana ni neno ambalo tumetumwa. Tumetumwa Kwenda kutangaza. Ni ujumbe ambayo inabeba ukuu, inabeba nguvu nyingi, inabeba ushindi mkubwa, inabeba ndani yake mamlaka nyingi, kutangaza ya kwamba Bwana Yesu amefufuka. Hawa wanafunzi walitangaza kwa nguvu nyingi na wakushuhudia kwa nguvu nyingi kuhusu kufufuka kwake Bwana Yesu. Na leo mpendwa, ninaponena kuhusu baraka hizi, ninakueleza katika sehemu ya pili ya aya ya 33. Biblia inasema hivi: walipoenda kwa nguvu na kutangaza na kushuhudia kuhusu kufufuka kwake Bwana Yesu, Biblia inasema ya kwamba na neema nyingi ikawa juu yao wote. Neema nyingi ikawa juu yao wote. Wale walitoka kwa nguvu na ujasiri na kutangaza kufufuka kwake Yesu, Mungu akawapatia neema nyingi juu ya maisha yao. Mungu akawapa neema nyingi juu ya imani yao. Na nimesoma kwa lugha ya Kiingereza katika fashion zingine inaeleza ya kwamba neema ni baraka ya kibali itokayo kwa Mungu. Neema hiyo ni baraka ambayo inaambatana na kule kuondoka na kutangaza na kushuhudia ufufuo wa Bwana Yesu. Neema ni baraka ambayo hatustahili, lakini Mungu anatupatia yeye mwenyewe. Neema ni kibali ambacho hatustahili, lakini Mungu anatupatia yeye mwenyewe. Na sasa tunaposoma neno hili, ufufuo wa Bwana Yesu ndani yake unabeba neema ambayo tumesema ni kibali, ni baraka ambayo Mungu anatupatia, baraka ambayo hatustahili, lakini Mungu anatupatia. Na inashangaza jinsi Mungu anaishonesha yote mbili, ya kwamba kufufuka kwake Bwana Yesu inabeba ushindi ulio na neema, ulio na baraka, ulio na kibali ndani yake. Na yeyote, maana Biblia inasema wote walioshuhudia kufufuka kwa Bwana Yesu, wote waliotangaza, Mungu aliwapa neema. Leo hii mpendwa, ukiwa nyumbani, inakueleza neema ya ufufuo wa Bwana Yesu i juu yako. Neema ya ushuhuda hiyo itakuwa pamoja nawe. Neema ya ushuhuda wa kufufuka kwake Bwana Yesu inaobeba baraka na kibali cha maisha yako i juu ya maisha yako mpendwa. Na sasa hivi katika jina la Yesu ninataka nikueleze ya kwamba kufufuka kwake Bwana Yesu inatuletea baraka, inatuletea neema ya Mungu juu ya maisha yetu. Haijalishi hali ya dunia, haijalishi mapito tunayopitia, haijalishi magumu yaliyo katika maisha, haijalishi uzito ambao unapitia saa hii, haijalishi kufinyiliwa na kufungiwa ambako tuko nayo kwa wakati huu, lakini neema ya ufufuo wa Bwana Yesu ni mwingi na inaweza kutuletea ushindi ulio mkuu juu ya maisha yetu. Mpendwa, katika jina la Yesu, unapowaza na kufikiri ya kwamba Bwana Yesu amefufuka na ninaondoka, nitaeleza ndugu zangu, nitaeleza mama yangu, nitaeleza baba yangu, nitaeleza wapendwa wangu ya kwamba Bwana Yesu amefufuka. Ninataka nikuhakikishie ya kwamba hiyo neema nayo itakuwa juu yako. Hiyo neema nayo itakuhifadhi. Hiyo neema nayo itakulinda. Hiyo neema nayo itakufungulia baraka zako. Hiyo neema nayo itakufungulia ushindi wako. Itakufanya ya kwamba utoke katika mambo ambayo yanasukuma maisha yako, maana Bwana Mungu atakupatia hicho kibali. That favor will rest on you. Kwa hivyo mpendwa, katika jina la Yesu, kuna baraka ambazo inaambatana na kufufuka kwa Bwana Yesu.
Na hiyo baraka inayoambatana na kufufuka kwa Bwana Yesu ndio ninakueleza siku ya leo. Usiwe na hofu, usiogope hata hali ya shida ambayo imekumba dunia kwa wakati huu. Kuna neema, maana Bwana Yesu ameshinda kifo, ameshinda hata na nguvu zinazoleta magonjwa ulimwenguni, ameshinda hata na nguvu zinazoshikilia hayo magonjwa, ameshinda hata na nguvu zinazosambaza hizo magonjwa. Ni juu yetu kusimama katika nguvu ya ushindi ya ufufuo wa Bwana wetu Yesu, na kujua ya kwamba katika hiyo ufufuo sisi tunashiriki baraka ya ushindi, tunashiriki baraka ya neema ya Mungu, tunashiriki baraka ya kibali cha Mungu juu ya maisha yetu. Kama wewe ni mgonjwa, amini ya kwamba neema hiyo itakuondoa katika hiyo janga la ugonjwa. Kama wewe unalia, unahitaji msaada wa baraka yako, jua ya kwamba kwa ushindi wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, wewe siku ya leo una kibali ya neema hiyo ambayo ipo ndani ya kufufuliwa kwa Bwana Yesu. Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Ni ujumbe ambao ninataka nikuachie. Shiriki furaha ya kufufuka kwa Bwana Yesu. Eleza wengine furaha na ushindi ulio ndani ya kufufuka kwa Bwana Yesu. Sema na watu wako hiyo furaha ya kushinda kifo na mauti, na upokee neema kutoka kwa Mungu, kama vile hao wapendwa walivyopokea hiyo neema. Na ukisonga hapo chini aya ya 34, inashangaza jinsi Biblia inavyounganisha neema hiyo iliyokuwa juu ya kila mmoja wao na jinsi walivyojitolea kwa kazi ya Mungu. Inashangaza jinsi ambavyo walitoa mali yao hata wakati ambapo ulikuwa ni wakati wa shida, lakini walijitolea wakatoa mali yao, maana neema iliwasaidia kuweza kujitolea. Neema iliwapa mahitaji yao kiasi ya kwamba waliweza kupata hata ya kutoa kwa ajili ya kazi na huduma ya ufalme. Kwa hivyo mpendwa, katika jina la Yesu, ninataka niombe ya kwamba Mungu akusaidie na Bwana awe nawe akutende mema, maana neema ya baraka ya ushindi na ya kufufuka kwake Bwana Yesu ni juu ya maisha yako. Kibali cha Mungu, baraka za Mungu ni juu ya maisha yako. Mpendwa, amini ya kwamba Yesu alishinda ili uweze kupokea neema ya Mungu. Ameshinda ili uweze kupokea kibali cha Mungu. Ameshinda ili uweze kupokea hata na wewe ushindi katika jina la Yesu. Kwa hivyo mpendwa, wacha Mungu akusaidie, wacha Mungu akutetee, wacha Mungu akutende mema, wacha hiyo neema iwe juu yako hata ukiwa nyumbani. Furahia neema ya ushindi, furahia neema ya ufufuo. Hata ukiwa nyumbani, furahia neema na kibali cha Mungu, maana hiyo neema ni juu yetu, na hiyo ndio baraka ambayo Bwana Yesu ametuletea. Tuna furaha nyingi kujua ya kwamba hata kifo haina nguvu juu ya waaminio. Tuna furaha nyingi kujua ya kwamba kifo imeshindwa kwa wale ambao wanajuana na Mungu. Tuna furaha kujua ya kwamba baraka ya ushindi ni juu yao wanaoamini Bwana Yesu. Na kwa hivyo mpendwa, ningependa niseme ya kwamba Jumapili hii ya baada ya Pasaka, ya baada ya siku ya kufufuliwa, pokea baraka zako, chukua baraka zako, shika baraka zako. Amini ya kwamba Mungu anakutendea, amini ya kwamba Mungu anakufungulia, amini ya kwamba Mungu anakuinua, amini ya kwamba Mungu anakutetea, amini ya kwamba Mungu anakulinda, amini ya kwamba Mungu anakutayarisha hata jinsi unavyokaa pale nyumbani. Amini ni neema ya Mungu inakutayarisha, inakuandaa. Maana baada ya korona hii utaondoka huko ukiwa na nguvu nyingi, utaondoka huko ukiwa na mamlaka nyingi, Utaondoka huko ukiwa na uwezo mwingi. Utaondoka huko ukiwa umeinuliwa zaidi. Baada ya korona hii tutaondoka tukiwa tumefanywa upya. Mungu atakuwa ametujaza neema nyingi na nguvu nyingi itakuwa juu yetu, na tutakuwa tayari kuondoka kutangaza ufalme na kutangaza ufufuo wa Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa nguvu na kwa ujasiri na kwa mamlaka nyingi. Kwa hivyo mpendwa, usiogope. Bwana Mungu yu pamoja nawe na neema yake iko juu yako. Kama ilivyokuwa juu ya wanafunzi wake Yesu, i juu yako, itakusaidia, itakufungulia milango. Umeomba siku nyingi, umeomba kwa muda mrefu, kuna jambo unahitaji, kuna kilio umelia, umelia kitandani, umelia nje, umelilia watu. But I tell you today, the grace of God is upon you, na itakusaidia uweze kupokea mahitaji yako. Tuombe katika jina la Yesu ili Bwana akusaidie tunapoingia Jumapili, wiki hii baada ya Jumapili hii, neema yake ikufuate na ikupatie kibali chako hata kile usichostahili. Takatifu Mungu, Mungu muumba mbingu na nchi, kwa njia ya Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti na akafufuka, na baada ya kufufuka wanafunzi walipoondoka kutangaza kufufuka kwake, Mwokozi wetu ulikuwa pamoja na wao na uliwasaidia ukawapa kibali, wakatangaza kwa nguvu na kwa furaha. Utusaidie na sisi Bwana, maana tunakuhitaji. Twahitaji neema yako, twahitaji fadhili zako, twahitaji kibali chako katika hali zetu na mahitaji yetu ya maisha. Tunakuhitaji Bwana, utusaidie. Tazama taifa letu, tazama dunia kwa mzima. Ewe Mungu, wasaidie watu wako, utuokoe kutokana na janga hili na utuondolee janga hili duniani. Bwana, utujalie neema yako tuweze kurudi katika nyumba yako Bwana, nyumba ya ibada. Tufungue makanisa zetu unapotuondolea janga hili. Ewe Mungu, bariki watu wako, bariki wapendwa hawa wanaosikiza neno lako popote pale walipo, wafikie kwa neema yako na kibali chako, kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana akubariki, tukutane tena wiki inayokuja, na neema ya Mungu ikutoshe wiki hii, akufungulie baraka zako, akufungulie njia ya mafanikio hata katika kazi unayofanya, hata ukiwa nyumbani, akufungulie neema ya mafunuo nyingi. Kwa jina la Yesu ubarikiwe sana. Amen.